Naitwa Esau Rungwa, mimi ni mchungaji wa mbuzi.
Esau Rungwa, umeanza kuchunga mbuzi muda gani mpaka sasa?
Sasa hivi na miaka 3
Miaka 3.
nachunga mbuzi.
Mbuzi tu? Na unajua ni idadi gani ya mbuzi ambao unawachunga?
Sasa hivi wamefikisha kama 300 hivi.
Wanasema mbuzi huwa wana usumbufu sana kwenye kuchunga, tofauti na ng'ombe. Yaani mbuzi huwa anarukaruka sana, anaweza kala majani hapa akaruka kaenda kule sehemu nyingine akanakimbia kimbia, yani atulii sehemu moja.
Mbuzi maana hawachungwi kama ng'ombe au kondoo. Maana mbuzi ukifungulia hapa unaweza ukaenda naye huko akawa anachunga tu kwa kukimbia kimbia. Unakuta anakula hapa, anaenda kule, wengine wapo kule kule, sehemu mbalimbali.
Na ikitokea hivyo unafanyaje sasa? Je, hawezi kupotea kwa staili hiyo?
Kwa kuwa nakuwa nishazoea mazingira ya kuwachunga hivyo, nakuwa nishazoea yani.
Na mbuzi wana changamoto gani sasa kwenye magonjwa labda?
Changamoto unakuta magonjwa mapafu, unakuta magonjwa
Na tiba zao ni nini, au kuna chanjo zao wanapata na kama mifugo mingine
kipindi ikifika tunawapiga chanjo.
kila baada ya muda gani?
Kama chanjo ikiwa kama kwa napiga mwezi hadi mwezi ujao napiga.
Na hiyo staili ya mbuzi ya kula sasa kurukaruka, mnajuaje kama mbuzi ameshiba au hajashiba?
Wanaweza wakafika masaa ya asubuhi, ikifika masaa yao ya kutulia anatulia na kuanza kula.
Na muda gani wanasema kuna muda wa kuwatoa mbuzi kwenda kuchunga na kurudi. Ni wewe unawatoa muda gani na kurudi muda gani?
Mi nikishaamka pale naenda kuangalia kwanza, ndo nafungulia, wanachunga kwanza umande umande, na wachunga na wachunga, ikifika saa 4 wenyewe tu wanapumzika.
Mr. Esau tuambie bwana, mbuzi kwa mwaka anaweza akazaa mara ngapi?
Mimi ninachojua bwana, mbuzi kwa mwaka anazaa mara 2.
Anazaa mara mbili. Nasikia mbuzi anazaa kuanzia watoto watano, sita. Je, kwa wewe mfugaji, tunataka tubaini haya mambo, ni kweli anazaa watoto sita, watano au anazaa ngapi?
Watoto 6 5 uongo, lakini mbuzi mimi ninachojua mbuzi anazaa watoto wawili.
Wawili.
Na anazaa baada ya muda gani? Yaani kila baada ya muda gani anazaa? Kwa mfano anazaa kwa mwaka mara mbili. Anazaa baada ya muda gani?
Naweza ukashangaa mbuzi mwezi wa 6
Anaachisha.
anaachisha, mwezi wa 12 anakuwa kashazaa tena.
Na swali la kizushi, wanasema mbuzi na mbwa, mbuzi ana akili zaidi kuliko mbwa. Unaamini hilo?
Si kweli. Maana mbwa unaishi naye, unakaa naye, unampa chakula, ila mbuzi kama kigeugeu tu. Ukifungulia leo kachunga vizuri, kesho hivyo hivyo anakimbia bwana.
Sasa wanasema mbwa kwa mfano wakati wa kuvuka barabara, mbwa anaweza akaingia chini ya gari asiangalie huko wala huko. Lakini mbuzi hawezi kuvuka bila kuangalia gari kama linakuja au haliji, akakwepa. Au hujawahi ku experience kujua kitu kama hicho?
Hapo sijawahi, ila mimi ninachojua tu mambuzi haya barabara yanakatisha tu, kwa kuwa yanakuwa yanajua kitu yanachokimbilia, yanapita kwa kukimbia kitu. Kama kuna chakula unakochungiaga huko yanapita bila kuangalia.
Akila lazima anywe maji au atakunywa maji baadaye.
Unaweza leo ukachunga wakaenda kunywa maji, lakini wengine wanaweza wakawa hawajihisi kunywa maji, kesho yake ukifungulia anawahi kwanza maji.
Wanasema mbuzi akifika kwenye maji akijiangalia hivi anaweza asinywe akaruka.
Kutokana na maji, kama akikuta maji machafu mengine au kuna wadudu, anaweza akapisha hapo akazunguka sehemu nyingine na kwenda kunywa.
Soko la mbuzi kwa nyama kwa mfano, ushawahi kujua kama nyama ya mbuzi na ya ng'ombe ipi ina thamani zaidi?
Ya mbuzi na ya ng'ombe, ya mbuzi.
Ya mbuzi. Kwa nini?
Maana mimi tunapochinjaga mbuzi na ng'ombe natangulia kuisha mbuzi.
Hata kama bei ya mbuzi iko juu ya ng'ombe iko chini.
Anatangulia kuishi.
Au unahisi kwa nini watu wanapenda sana nyama ya mbuzi?
Watu wanapenda nyama ya mbuzi kwa sababu wanaweza wakawa washazoea kula mbuzi. Wengine wanakuta ng'ombe hawali kutokana na nyama, mazoea. Ndio hivyo.
Na swali lingine nilisahau. Wanasema mbuzi anaweza akala mchana lakini asile chakula kakihifadhi mdomoni. Akala usiku. Hiyo kuna ukweli wote?
Kuna ukweli.
Kwa nini anafanya hivyo?
Maana mbuzi anacheua.
Na changamoto kubwa hasa nini kwenye kuchunga labda kwa mfano?
Changamoto kutokana na nyakati, ndio maana nimesema.
Usumbufu.
Usumbufu upo lakini nishazoea.
Okay. Haya bwana, nashukuru sana, asante.
Sawa.